Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu ndugu zangu. Kwanza nakupendeni sana, lakini pili mimi nakuelekezeni tiba ambazo mimi nimezifanyia kazi. Yaani ninaposema nimezifanyia kazi ni jilba milala. Yaani nimezifanyia kazi mara nyingi sana. Yaani ndio maana nakuleteeni ili na nyinyi mje mjifunze. Kwa sababu lakini lengo la kujifunza, baada ya kujifunza na nyinyi mkasaidia watu. Sababu mtakapokuwa mnawasaidia watu, basi nafikiri pia itakuwa na mimi ni miongoni mwa zile sadaka zangu. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa nini leo nimekuja na somo la pete? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakinipigia simu kipindi nipo safarini, tunataka kujua kuhusu pete. Pete inatengenezwaje? Sasa hii pete ambayo nataka nikuelekeze mimi ni pete ya ajabu na ni nzuri sana kama utaifanya vizuri. Cha kwanza, pete zimegawanyika sampuli nyingi sana. Naweza nikasema hata sampuli 10 au 7 au 3. Sampuli ya kwanza, kuna zile pete ambazo mtu anatengeneza tu anaisomea, alafu baadaye anataka majambo yake yawe vizuri. Lakini sampuli ya pili ambayo ni kubwa na ni ngumu ni pete ya kijini ambayo yeye anataka atakapoivaa pete hiyo basi watu wampende na apate kile ambacho anachotaka kupata. Sawa sawa. Pete ya tatu ni ile pete ambayo mtu atakapoivaa basi yeye ikitokea mtu anataka kumfanyia chochote kile cha kibaya basi kisimpate. Yaani anavaa pete kwa ajili ya kinga. Sawa sawa. Pete nyingine ya nne mtu atavaa tu, mimi nitavaa hii pete kwa lengo ambalo linifanyie mambo yangu kuwa mepesi kwa rehema zake Mungu. Sawa sawa. Sasa mimi leo nitaizungumzia pete ambayo itakayokufanya wewe muhusika upate kile ambacho unachokitaka endapo utanuia kuhusu pete yako. Sasa endapo ukatulia na ukaifanya vizuri hii kazi, na kuhakikishia utafanikiwa bila shida yoyote wala matatizo yoyote. Kwa sababu pete ni miongoni mwa vitu ambavyo vyenye maajabu makubwa sana endapo utajua kutengeneza. Watu wengi wamekuwa wakiaibia watu, mimi najua hiki na kile, lakini pete ili uitengeneze, pili unatakiwa wewe ujue tiba. Yaani tiba uijue vizuri namna ya kuijua. Sasa sawa, tuingie moja kwa moja katika namna gani tunaitengeneza pete yetu. Namna ya kwanza katika kuitengeneza pete yetu, kwanza kabisa natakiwa mwili wangu au mwili wake muhusika ambaye anataka pete yake ina miujiza, iwe mwili uwe safi na uwe na mvuto mkubwa. Naposema mvuto mkubwa namaanisha kwamba mtakuwa mshanielewa, yani ni mvuto ambao utakaonifanya vifungo vyote vifunguke. Kama una vifungo katika mwili wako, basi hata itengenezwe pete na nani kutoka sehemu gani haitofanya chochote. Pete ukitengeneza vizuri itakugea mambo makubwa sana na mambo yako yatabadilika kwa rehema zake Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo nikiingia katika somo moja kwa moja, kwanza natakiwa mwili uwe msafi kama nilivyosema, lakini pili natakiwa baada ya kuitengeneza pete yangu natakiwa nikaihanike katika mti mkubwa na njia za panda. Yaani nimetengeneza pete, baada ya kumaliza kuitengeneza, kabla sijaingia kwenye kuisomea au baada ya kuisomea, natakiwa nikaizike katika mti mkubwa. Unaizika kwa manuizi na unaisomea dua ile pete. Baada ya kuisomea dua ile pete yako, inatakiwa pia baada ya hapo ukiamuru kiumbe kikae katika hiyo pete. Yaani hiyo pete baada ya kuisomea na nini, baada ya kushapeleka kuianika katika mti mkubwa, ukisharudi kuipeleka katika mti mkubwa, unaipeleka tena katika sehemu ambayo watu wengi huwa wanakutana, ni sokoni. Sawa sawa. Ukishamaliza kufanya hayo mazoezi vizuri, baada ya hapo utakaa kitako sasa kuisomea pete yako hii. Kuna majina mengi sana ya kuyasomea na kuna majina mengi ya ajabu ambayo kwa haraka haraka siwezi nikataja, ila wewe utaisomea pete yako tu Surati Waqia, utaisomea vizuri sana. Baada ya kumaliza kuisomea ile pete yako, utaisomea na jina la tisa la Balate ambayo ni Ghalmash, utaisomea mara 1000. Baada ya hapo kuna tarasimu nitalionyesha. Hilo tarasimu ndio utaenda kumwambia Sonara akuwekee iko kito au iko kitu ambacho ni kiumbe cha hiyo pete na huo muda wa kuitengeneza. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mbinu kubwa sana katika pete, na ukiifanya kwa usahihi nafikiri utafanikiwa na bila shaka yoyote utapata kile ambacho unachokitaka. Kwa hiyo mtu akiniuliza kuhusu pete, mimi nitakwambia pete ni kitu ambacho chenye maajabu makubwa sana. Ila je, kama ni pete ya kiumbe na maajabu makubwa sana, kama ni pete ya kinga inatakiwa pia ujue namna gani na kuifanya.
Kwa hiyo kwa jinsi nilivyokuelekezeni namna ya kufanya, mimi nafikiri na kupendeni sana, na kama kutakuwa na maswali yoyote mnataka kuniuliza, karibuni sana, na msisahau na group langu la WhatsApp ambao nafundisha tiba kwa kila mwezi, mtu analipia, lakini nafundisha tiba ambazo huenda hata hapa sizielekezi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nakupendeni sana na shukrani.